Ninawaeleza haya kwa sababu ya kutambua kwamba palipo na changamoto, changamoto lazima itatuliwe. Kikubwa katika maendeleo ya jambo lolote, na elimu ni mojawapo, ni kutambua nguvu ya shida na changamoto iko wapi. Ukiweza kuipata ile nguvu ama ile changamoto ukaitatua, umeshinda mtihani. Lakini tambua, maendeleo ni mchakato wa kutatua changamoto. Mchakato ule wa kutatua changamoto utakufanya uwe na maendeleo kutoka hatua moja kwenda ya juu, kwenda ya juu zaidi. Kwa sababu watoto mnaanza nao na mnawajua, wakifika Januari wao wamefika mahala pazuri zaidi. Na mkifanikisha hilo, shule yenu itasimama vizuri zaidi. Ninafahamu kulikuwa na changamoto, wengine hawalipwi fedha za uhamisho wakihamishwa, hawalipwi fedha za likizo wakienda likizo. Tumeshakubaliana na wakurugenzi wetu, na tulikuwa na wakati tunauliza wakurugenzi inatokea nini, na maafisa elimu wangu najua wao walitueleza hela hazitoshi. Tulipokuwa tunauliza walimu, mkurugenzi, walimu wetu tulikuwa tunauliza nao, wanasema hela hazitoshi. Unajua sisi tunaongea nao kila siku jamani, mimi naongea nao kila siku hao walimu, tuambia jambo, na wanasema hazitoshi. Uongo, zinatosha. Sasa nikamwambia wanipe sababu kwa nini wao wanasema zinatosha wakati hazitoshi. Mbona mwingine amepewa, ameenda juzi tu mwaka 2021 akapewa hela, mimi wa 2015 sijapewa hela. Huyu amepewa kwa sababu tumesikia alipeleka. Wanasema, lakini si mimi nasema tu, anayesema.
Wengine wamepokea na miradi ya ujenzi kupitia mradi wetu wa SEQUIP. Na kurushia picha wakati mwingi. Najua wewe huwezi kunirushia na kwa wengine ambao pengine saa hizi wanachimba msingi. Lakini hawa wengine wanakaribia kumaliza saa hizi wanapaka na rangi. Na madarasa hayo ambayo shule hizo ambazo wamejenga, tunataka coming tarehe 9 Oktoba zipokee wanafunzi wale wa catchment ile kwa ajili ya pre form 1. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nirudi kwa walimu wetu hawa wazuri hawa. Tumewaita this time around wakatusaidie kwa utofauti juu ya uendeshaji wa orientation. Lakini tumewaita hawa wakatusaidie sana kwenye lugha ya Kiingereza. How a student must learn English.
Kwa upendeleo huu ambao tumepewa sisi Wanampwapwa, niseme tu italeta pia hamasa kwa wenzetu ambao wako katika halmashauri zingine kuwa wakati mwingine na wao wawe wenyeji wa mafunzo haya au shughuli yoyote inayohusiana na sekta ya elimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Rehema Shabani Asimwe. Ili ya semina hii ya mafunzo kwa ajili ya masomo ya Pre-Form 1 2023 ambao wanatarajiwa kuingia kidato cha kwanza 2024. Semina hii itawasaidia na kuwawezesha walimu wanaofundisha somo la Kiingereza kupata weledi zaidi, kupata uzoefu zaidi, kwa sababu watashirikishana kutoka halmashauri zote, lakini pamoja na viongozi wengine wa kutoka taasisi ya elimu ambao watawawezesha kuweza kupata msingi zaidi wa kuweza kuwawezesha watoto wetu. Kwa sababu changamoto kubwa sana kwa shule za sekondari, wanafunzi wanaripoti wakiwa hawawezi lugha ya Kiingereza, na lugha inayotumika kwa shule za sekondari kwa masomo yote ni lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili.
Kwa majina anaitwa Miki Alinga, mkuu wa shule Ihala Sekondari na mkuu wa shule. Semina hii itatuwezesha kwanza walimu kumudu lugha ya Kiingereza katika kuwawezesha wale wanafunzi wanaoenda kuanza kidato cha kwanza pre-form 1. Vile vile itaturahisishia mambo mengi sana katika ufundishaji.